Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Niko na ndugu yangu Kizinga akiwa anaitizama Yanga yake bwana. Hii ni hamasa Kizinga, vipi?
Poa.
Heri ya mwaka mpya.
Bwana, asante, tunamshukuru Mungu.
Tumeuona.
Tumeuona bwana, tumeuona familia. Tunashukuru Mungu.
Mambo yako bie.
Mambo yako bie.
Bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kesho ndo ile siku ya Ijumaa mosi ambayo sasa sio ya kufosi tena, ni ya maamuzi.
Ya maamuzi. Tunaomba Mungu atufikishe kesho ili twende sasa tukafanye kile tulichokuwa tunategemea kukifanya. Ya kiukweli Yanga yetu sasa imerudi kwenye njia.
Hatimaye.
Hatimaye Yanga yetu imerudi kwenye njia. Hii ndio Yanga ambayo wana Yanga tulikuwa tunaitegemea na tulikuwa tunaitaka. Yanga ambayo imetengenezwa kwa gharama kubwa, Yanga ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu. Viongozi wetu wamekaa chini wakatafakari, wamekaa chini wakatafakari, wakaona kuna haja ya kuwaandalia timu iliyokuwa bora wana Afrika Mashariki na Kati.
Fute kidogo.
Tunashukuru kwa kweli timu yetu kwa namna ambavyo wameitengeneza. Sisi sasa inabidi sisi wanachama na mashabiki tuwaunge sapoti. Wao wamefanya kazi yao iliyokuwa bora. Tumeiona timu yetu ilikuwa mzuri japo ilipitia changamoto hapa kipindi cha nyuma, lakini ni kawaida katika masuala ya mpira. Lakini kwetu sisi timu yetu ni bora zaidi, ni mzuri. Tutakwenda kushuhudia mchezo ambao ni bora sana. Kiukweli Mazembe wamekuja wakati mbaya. Wamekuja wakati mbaya sana.
TP.
Ndio.
Wamekuja wakati mbaya.
Wamekuja yani namna ambavyo wamekuja unaweza ukaona au kweli kwamba ni kipindi ambacho tumebadilishana. Tulikuwa na wakati mgumu sisi hapa katikati, lakini tumeshajipata. Lakini na wao pia wako kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa tukiwachalaza magoli mengi sana, hata goli 5 zinaweza zikawahusu wale. Nakwambia kabisa usishangae. Mimi nakwambia usishangae ukaliona kono la nyani kesho pale kwa Mkapa.
Goli 5.
Goli 5 kwa wale wengine walipigwaje?
Kwa TP.
Simba alikulaje kono la nyani? Simba alikulaje eh? Hawa hapa nani watoto wadogo hapa mpaka wametimua kocha, wametimua benchi la ufundi. Fountain Gate wamekulaje kono la nyani? Mfumo tu ukijaa basi. Yaani gusachia hii inaenda kufanya maajabu makubwa duniani. Makubwa mno. Yaani gusachia Twende kwao.
Twende kwao.
Yaani mimi nakwambia shuhudia hii gusachia haitaleta kono la nyani mara moja. Italeta kono la nyani mara nyingi. Hata wale wakubwa wataonja kikombe cha gusachia twende kwao. Watakinywa tu. Shuhudia tu, wewe twende tu utaona tu.
Taratibu taratibu.
Taratibu taratibu Mambo yatajipa.
Mambo yatajipa.
Kwa hiyo wamekuja wakati mzuri. Wakati ambako sisi tuna wakati mzuri, ila kwao utakuwa ni wakati mbaya. Wamekuja wakati ambapo tayari tumetengamaa, tumekaa sawa. Wale waliokuja wakati tuko na hali ambayo haikuwa njema zaidi, walivuna mavuno, walibahatika kuvuna mavuno.
Walipata.
Ya Tabora walibahatika kutukuta tuko na wakati mgumu, wakavuna mazao vizuri, wakafurahi. Mpaka leo hii ni sherehe katika mitaa yao. Bana mabango kila kona. Unaweza ukaona ukubwa tuliokuwa nao, watu wameweka mabango kila sehemu. Wale walikuja wakati ambapo sisi tuko na hali mbaya, wakavuna. Azam pia nao vile vile wakatukuta tuko na hali mbaya, wakavuna mavuno yao. Akaja bwana Ibenge naye akavuna. Sasa amekuja huyu bwana wakati sisi ndio tushaamka sasa. Usingizi umeisha. Tunautaka, tunagusa achia, tunaenda kwao. Na wamesema gusa achia haitawagusa, itawagusa. Niamini mimi.
Kipi kinakuaminisha kwamba itawagusa?
Kinachoniaminisha ni kutokana na quality ya wachezaji niliokuwa nao. Yes, unajua Yanga mwanzo kabisa wakati tunaanza pre-season ilikuwa na ubora mkubwa sana. Yanga ilikuwa ikicheza na mechi yoyote unaona mpira unachezwa na ina kikosi kipana.
Chini ya Gamondi.
Chini ya Gamondi unaona kikosi ni kipana sana. Unaona inapigwa pasi yani zile, yani ile gusachia inge kwa Gamondi, lakini imekuja sasa hivi, lakini unaona kabisa watu wanavyogusa mali wanaachia na mipango inafanyika, watu wanapata magoli. Kwa namna yoyote unaona burudani, lakini unajua muda wote hapa goli linapatikana. Tumeenda kule South Africa, umeona mpira tuliocheza katika nchi ya watu ile, tunakuja kupoteza mchezo mmoja tena kwa timu moja tu ya kutoka Ujerumani, Augsburg. Ni kwangu mimi ilikuwa ni faraja kubwa mno. Alafu pia tunakuja nyumbani tunaanza ligi mpaka tunakuja kucheza na Azam ndo tunakwenda kupoteza. Lakini michezo yote tulikuwa hatujaruhusu goli, hatujafungwa mchezo hata mmoja. Kwangu mimi ni Yanga yangu ambayo imerudi, Yanga ambayo najua hii tayari ilikuwa ni Yanga yetu ya kupandisha minara. Kwa hiyo usishangae na Mazembe ukaona pale mnara unapanda.
Kwa uhakika kwamba mechi ya TP Mazembe mnawafunga, kwa maana hiyo unayozungumza wewe.
Uhakika tena sana. Ngoja nikwambie kitu.
Niambie Kizinga.
Una Clement Mzize.
anatokea winga ya pembeni.
Sio katikati tena.
No, Clement Mzize sasa hivi anacheza winga. Una Pacome Zouzoua anatoka winga.
Profesa mpira.
Profesa wa mpira, nani atakayewazuia watu hawa? Alafu pale kati una Prince Dube Pumelelo, chini yake una Azizi.
Pumelelo. Stefan Ki.
Ukishuka tena kidogo hivi unamkuta Mudathiri Yahaya. Yaani wewe ukitaka kuleta mashambulizi kwanza utafikia kwa Lidi ya Ucho pale. Kabla ya kwenda kukutana na Ibrahim Bacca au Dickson Job lazima ukutane na kigingi hapa kwanza kikuzuie. Umeelewa? Kwa ni Yanga ambayo tayari imekamilika, ni Yanga ambayo ni ya moto. Umeelewa? Kulia na kushoto kuna vyuma vya hatari. Na mabeki wote kushoto na kulia. Wewe unamuona kabisa kibwana sasa hivi gari lilivyomwakia yule.
Bwana we, amerudi bwana.
Hatari. Ya. Kwa hiyo tegemea kuona burudani, Watanzania watafurahi. Na taarifa nilizonazo mpaka mama atakuwa anaangalia mechi ile.
We.
Asipokwenda uwanjani basi atakuwepo pale kwenye TV anaangalia namna ambavyo watu wanagusa achia wanaenda kwao. Gusa achia twende kwao. Ah. Nawaambia Watanzania tu. Wewe ulioko mkoani hujachelewa bado. Kutoka huko mpaka kufika hapa Dar es Salaam hujachelewa. Njoo twende tukajaze kwa Mkapa pale. Na hata wewe mtu wa Simba njoo uangalie burudani. Kesho ndio siku ya kuangalia burudani. Ndio. Njoo kwa Mkapa, sisi hatuna tabia za kupiga piga mashabiki sisi.
Wala kung'oa vitu.
Wala kung'oa viti. Njoo ukae uangalie burudani. Kesho ndio siku ya mtoko wa nchi. Jumapili watu watakuwa wanaangalia kwenye TV. Simba atakuwa hapo. Sisi wote tutakuwa tunaangalia wakina Kizinga, tunaangalia Simba anacheza safi. Lakini kesho ni siku ambapo wewe unafika sehemu ile hapa inafikika kabisa. Lupaso.
Karibu
Yaani hapo ulipo mimi nakwambia sasa hivi mwana Yanga, mwana Simba, Mtanzania yote popote ulipo. Yaani kesho gusa achia twende kwa Mkapa. Yaani sio tu gusa achia twende kwao.
kwa Mkapa.
Gusa achia twende kwa Mkapa. Yaani mapema tu ikifika saa 7 wewe gusa achia twende kwa Mkapa. Unasubiri nini? Gari lishawaka hili. Ah.
Yanga hii.
Hatari, watatueleza.
Kizinga.
Naam.
Jana TP Mazembe bwana, baada ya kufika uwanja wa ndege mlioandalia usafiri kama ilivyokuwa taratibu za CAF ili wao wapande waende kwenye hoteli ambao wao walichagua kufikia. Lakini ikatokea sintofahamu. Kwanza waligomea kupanda hilo gari ambayo nyewe mliwaandalia, na wakasema figisu wanazijua, wanajua mtakachowafanya, ni kwamba wanaogopa ama kweli mnaweza kuwafanya ndivyo sivyo.
Wale hofu zao tu. Unajua mpira wa Afrika huu umejengeka kwenye mazingira ya imani potofu, yani kishirikina shirikina zaidi. Lakini zile ni hofu zao tu. Kwa sababu mimi ninachojua mimi, Tanzania ni nchi ambayo haiko kwenye fitina hizo. Fitina za kuwawekea sijui hivi ufanye hivi ufanye hivi, hapana. Unaweza ukaangalia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliojaliwa kwenda Kongo, walifanyiwa vurugu. Lakini wao walivyokuja hapa nani amefanya vurugu? Tumeongea nao vizuri, tumecheka nao vizuri. Mpaka wao wenyewe unaona kabisa wanakuambia kwamba da, Tanzania tunaipenda, nchi ya amani. Umeona? Wanafurahi, wanaenjoy. Sisi hatuko kwenye maisha hayo. Wale mikwala yao tu. Kwa sababu wewe umeshaingia tu maskani hapa, umeshaingia Lupaso, unafikiri Lupaso ile imejengwa hivi hivi? Ile imepigwa dua na sala. Lupaso imejengwa kwa dua na sala ile.
Wacha.
Ah, wewe unaichezea Tanzania.
Wana.
Umeshaingia kwenye ardhi ya Tanzania. Yaani utake upande gari usipande, tumetekeleza tu wajibu wakafu wanavyoagiza. Lakini kama sio kuagiza sisi tusingeandalia hata chochote.
Kuona nyewe mmefanya kishingo upande kwa sababu
Sio kishingo upande, tumefanya kama taratibu zinavyoagiza. Mgeni anapokuja mkirimu maradhi, mkirimu kula, kila kitu ajione kama yuko nyumbani kwake. Hayo mengine ya kubadilisha usafiri utajua mwenyewe. Tumekuandalia usafiri umeukataa, sio kesi.
shauri yako.
Shauri yako, chagua hata ukija na bajaji sawa, lakini kikubwa tu kwa Mkapa uingie.
Machinjioni.
Kwa Mkapa uingie. Hatuwezi mama hawezi, Watanzania na marais wetu waliotoka hawawezi kutengeneza uwanja kwa gharama mkubwa. Serikali haiwezi kutengeneza uwanja wetu kwa gharama kubwa, alafu wewe utoke tu Lubumbashi hapo Ndengenini Papanza lina yo Malamu uje uchukue pointi 3.
Umepiga na kikongo.
Ndenge nini zalina yo Malamu ya bisobiso pale kwa Mkapa.
Manake ni
Lazima wafe. Yaani hiyo kwamba unatuletea habari gani za kwako, alafu nyumbani pale kwa Mkapa wewe utoki.
bwana, sikia za Kizinga. Hii hapa ni ya Yanga. Tuje kwa watani zako Simba Sports. Kesho kutwa watakuwa na mchezo na wao, wako ugenini Tunisia. Simba hajawahi kupata matokeo Tunisia zaidi ya sare. Pengine dua zako ziko upande wao au wewe pia umekaza ngenga?
Kwanza tunawaambia kitu kimoja, wapite kwenye marejeo ya mechi za Dar es Salaam Young Africans ambazo mara mwisho kucheza pale Tunisia zilikuwaje. Dar es Salaam Young Africans mara mwisho kucheza Tunisia tulibuka na ushindi wa goli 1, goli ambalo alifunga Stephane Aziz Ki bila shaka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanatakiwa wakajifunze ujasiri wa kwenda kukutana na Waarabu. Waarabu watakuwa hawana mashabiki, lakini nje ya kutokuwa na mashabiki wanaweza wakawa na figisu nyingi sana, kuanzia unapoingia na mbinu nyingi sana wanaweza wakazifanya. Kitu kimoja ambacho ni cha kujihadhari, wanatakiwa pia waige mifumo tunawafundisha kwa sababu ni ndugu zetu. Nakumbuka Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kucheza South Africa. Kulikuwa na figisu zilitaka kutokea, baadhi ya maafisa wa Mamelodi Sundowns wakisema wao ni maafisa sijui wa kafu sijui wa nini, wanahitaji kuingia kwenye vyumba vile. Tunashukuru Mungu, wale maafisa wa Dar es Salaam Young Africans walikataa mwanzo mwisho na waligoma kwa sababu walijua wanachotaka kwenda kukifanya, kwa kuwa walikuwa wanatambua ubora tuliokuwa nao sisi. Kwa hiyo ni vyema waende wakazijue, sio watoto wadogo. Simba ni wakomavu kwenye michuano ya kafu, wanazijua figisu za soka la Afrika. Kwa waende wakasimame vyema katika nchi ya watu huko, huku wakiamini kwamba walianza wao kuyatimba, wao waliwafanyia fujo, umeelewa, waliwapiga. Kwa hiyo wale wanatafuta namna ya kuweza kusawazisha. Namna ya kusawazisha ni kutafuta kulevel scoreboard ya ule ugomvi, na wao wapate sehemu ya kuangalia kwamba ni namna gani na sisi kwanza tunasawazisha kwenye ugomvi. Bwana, wachomoe goli la ugomvi, alafu kisha baada hapo ndo aingie sasa kwenye uwanja. Ya, lakini taarifa nilizo nazo, kwa sababu mimi nina watu kule Tunisia, bahatika kuwa na marafiki kadha wa kadha wanaonifuatilia mimi Kizinga. Si kapteni wao, kapteni wa mashabiki ya Afrika. Yes, kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Humudi anapatikana kule Tunisia. Ananiambia bwana, kitu ambacho kiko hapa Tunisia, Simba wanachotaka kumfanya wao, kwanza wamfunge, kisha wakishamfunga wao uwezo wa kwenda kokote hawana. Watakachokifanya ni kutoa tu alama kwa watu wengine. Yaani wao ni kugawa utamu tu. Akija Bravo, ahlan wa sahlan, chukua pointi 3. Akija yule mwenzake naye Constantine, ahlan wa sahlan, chukua. Lengo ni kumkomoa Simba, kwamba wao wameshaona kikosi chao hakina pa kwenda. Ya, kwa hiyo wajiadhari na hivyo vitu. Waende wakapambane, wakapigane kwa lengo la kutafuta hata sare itawasaidia.
Hilo.
Ya, hilo tu. Hilo tu.